Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
The love of the Lord Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Epi Clemens Delima.
That's her name.
Mimi nimekuja hapa kutoa shuhuda kwa ajili ya madhabahu hii jinsi ilivyonitendea mambo makubwa kwa muda mfupi.
Yeah.
Mimi nilifika hapa mwezi wa 11, ninaishi Iringa.
She came here in November.
Nilikuja nikiwa mjamzito nisubiri kujifungua.
She lives in she was in Kenya.
Eh.
Lakini kipindi chote cha ujauzito nilikuwa napata changamoto, yani nilikuwa siwezi kula, natapika kila wakati.
By the time she was pregnant, and all the time when she was pregnant, she used to get problems.
Nikawasiliana na mdogo wangu ambaye anahudhuria madhabahu hii, akaniambia dada, njoo huku.
So I talked to my young sister who comes to this church.
Kwa hiyo mwezi wa 11 nikachukua likizo, nikawa nimefika siku ya tarehe 6.
So in November, I got a leave. I came to this place.
Nilipokanyaga pale nyumbani, kesho yake asubuhi tukaamka tukaja kanisani.
So I came to church.
Tulipofika hapa nikaanza kukutana na changamoto, tukakuta tumejaa, nikawa nakosa pa kukaa na hali ile nikawa napata changamoto kidogo, lakini nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, hii ndio sehemu ya mimi kufunguliwa, kwa
Ehe.
When she found the church full,
sababu hizi ni watesi wananidhuru.
Ukawa unakuta kanisa limejaa.
she never gave up. She told, said,
Ndiyo, nikasema watesi.
Ukishakuta limejaa, leta mchango tu lijengwe liongezwe.
Amina.
Amina,
Ndio shughuli yenyewe tuliyo nayo.
if you find the church full and don't have anywhere to sit, just bring sand
amina,
Geukia jirani mwambie, mambo si unaona imejaa?
so that we expand the
Mambo si unaona imejaa.
Leta sadaka ya ujenzi.
If you see the
Amina.
amina.
Hiyo ndio kazi, si ndio jamani?
church is full and don't have anywhere to sit, just bring
Amen.
Kumbe wajawazito wanakosa nafasi za kukaa sasa.
offering of construction.
Ehe.
Ndiyo basi nikasema leo nitajitia moyo, nitakaa hata kwa shida, kwa sababu hapa ndio sehemu yangu ya kufunguliwa. Nikawa nimekaa tukasali, baadaye mkapitisha ubani. Wakati wa ubani nikaanza kutapika.
Hatuna ubani, tuna uvumba.
Uvumba, uvumba, uvumba.
Vumba na manemane.
Uvumba na manemane.
Ehe.
Nikaanza kutapika, nikawa nimetapika kweli. Baada ya hapo tuliporudi nyumbani, kuanzia siku hiyo ile hali ya kushindwa kula ikapotea.
The day she came, it's a day of incense
Kuanzia pale sasa ukaanza kula.
Nikaanza kula chakula.
and myrrh.
Ehe.
So when she passed around, she vomited.
Basi nikawa nimeenda kuhudhuria hospitali ambayo nilitarajia nitahudumiwa pale wakati wa kujifungua.
She vomited and then she gave birth.
Nilipofika pale wakaniambia kwamba wewe utajifungua kwa operation kwa sababu mtoto amekaa vibaya. Nikasema sawa. Basi baada ya hapo nikabidi nitoe taarifa kazini kwangu. Nikamwambia kiongozi wangu kwamba nimeambiwa nitafanyiwa upasuaji na nilikuwa nimekuja kwa hiyo sikujiandaa, nilikuwa naomba mnisaidie. Akaniambia sawa, tutakusaidia. Lakini siku ile ile ya kwanza tulipofika niliandika maombi ya ufungulivu, nikatoa na sadaka. Basi niliona ni muujiza kwa sababu kila kitu changu huwa ni kigumu, hamna kitu huwa naomba nikapewa. Huwa nikiomba hata kama ni haki yangu nahangaika, nahangaika, naweza kuhangaika sana. Lakini kwa miujiza ya hapa, baada tukaongea na kiongozi wangu akawa amenipatia hela ya matibabu. Kwa hiyo siku ya tarehe 28 tukawa tumeenda kliniki, daktari nione mara moja nije kanisani. Kufika hospitali daktari akaniangalia akasema leo huwezi kurudi nyumbani. Sasa hivi itabidi uingie operation. Nikamwambia naomba niende mara moja nyumbani. Nikawa natarajia nikitoka pale nije kwanza Ngomeni. Akasema haiwezekani, kumeona tatizo, mtoto amepungukiwa maji, ukienda tu mpaka nyumbani hizo distance unaweza ukapata tatizo lingine. Nikasema sawa. Basi nikaanza kuomba, nikasema kuhani, namuita kuhani, kuhani naomba uje, kwa sababu nilikuwa nakuja Ngomeni kuabudu. Sasa nimefika hapa nimeambiwa kwamba ndio mwisho wangu kwa leo, sitaweza kwenda kanisani nipate huduma, naomba unisaidie. Na nilikuwa bado sijatimiza muda wa kujifungua, ilikuwa ni miezi 7. Kwa hiyo nikaingizwa theater, mtoto akapasuliwa akatolewa akiwa mdogo, alikuwa na kilogramu moja na kilo moja na gramu 800. Lakini Mungu akatenda miujiza. Baada ya kutoka hapo tukaruhusiwa tu ndani ya siku 3 kama kawaida, lakini kwa sehemu zingine nilitakiwa labda ningelazwa ili niendelee kuangaliwa pale hospitali. Lakini maajabu ya Mungu nikaruhusiwa nikaenda nyumbani. Basi siku 2 mtoto akawa ametutusika akatoka vipele. Mdogo wangu akasema dada, tumpake mafuta ya hani. Tukachukua mafuta ya mfuniko wa kijani tukampaka. Kesho yake akaamka yani soft kabisa, yani hana doa hata moja. Kwa hiyo tangu hapo yale mafuta ndio mafuta yake na mpaka. Na nilipokwenda kliniki walishangaa sana, akaongezeka haraka ghafla ambavyo sio kawaida. Wakasema umemtunzaje? Mbona ameongezeka? Yani amekuwa kama mtoto aliyezaliwa kawaida kilo mwaka miezi iliyotimia. Sababu miezi iliyo alitakiwa nijifungue mwezi wa kwanza huu.
Lakini mpaka sasa ameshafikisha kilo za mtoto wa kuzaliwa kawaida. Kwa hiyo nashukuru sana kwa madhabahu hii kwa ajili ya kunitendea kuu kwa ajili ya huyu mtoto. Nimekuja kushukuru.
Yesu amekuona.
She thanked
Amina.
Pigie tena Yesu makofi mengine mazito.
God that she gave birth to that child. She was premature, but right now the baby has matured and is good.
Shuhuda nyingine ni kalamu. Shuhuda ya mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa anasoma chuo kikuu Huria. Akawa hajajiandaa na mtihani vizuri, akasema kwamba mimi nataka niahirishe kufanya mitihani, sijajiandaa vizuri, lakini naona kama nitafeli. Mdogo wangu huyu ambaye anahudhuria huku, yeye yule mwingine anayesoma yuko Singida, akasema hapana, tukupe kalamu ya kuhani utafaulu. Kweli tukamtumia ile kalamu, amefaulu, amepata BB tupu katika masomo yake. Anasema hata yeye mwenyewe ameshindwa kuelewa imekuwaje.
Ongeza makofi mengine tena.
Asante sana. Mimi nashukuru, nashukuru, nashukuru ngome ya Yesu Kristo. Watu wasione kwamba kuna mambo yanatengenezwa. Hakuna, ni kweli kabisa. Ukija kwa imani yako unapona na kushuhudia kabisa.
Ongeza makofi makubwa zaidi. Ongeza tena makofi mengine makubwa zaidi na mazito. Barikiwe.